I'm going straight into a second topic. You're talking about remarriage, yani kuoa tena. Na wewe Ama si ni sawa tu.
Ama kuolewa tena.
Ni hivyo tu. Kiswahili ni hiyo.
Kuolewa tena ama kuoa tena ni kuna tofauti.
Yeah. What's your take about remarrying?
Kwangu siwezi, yani it's a two way traffic. Naweza support mtu aremarry kama bibi yake ameaga. That is according to the Bible. You are allowed to, hata church inakubali. If ulikuwa umeoa na bibi yake akufe, you can remarry. But kama ni ku separate because of some issues, na hakuna mahali utaenda upate mtu right. You are not right is not right. Lazima kukue kuna tofauti.
Inategemea ina conditions. Kama sasa mtu ameaga, bibi ameaga, bwana ameaga, unaona we mwenyewe ni kama tu vile ulimarry. Najua wakati wa kumarry au kuambiwa marry, so inategemea sasa nioe, niko na watoto, pengine nataka mtu anaweza sasa naenda job, kuna mtu anaangalia, unaona kitu kama hiyo, na tena ujiulize kwa nini una marry tena.
Kama hizo vitu zenye pia Bible ilisema zimehappen kwa marriage yako, kuna mahali pia couples huwa wafai kuendelea pamoja, so I think they should divorce and remarry.
I advocate for it. Don't know why. It's the best way to curb much of the, especially the sexual immorality.
Na between men and women, nani wana remarry most?
Women.
Women.
Why?
Women ndo wana remarry the most.
Mnakubali? Yeah, even me.
Yes.
Yeah.
Wewe unakubali, madam?
Yes.
Kwa nini?
Wanawake wengi kama umeko na watoto, like for example you have five kids, nani kweli atakukubali na watoto watano?
Mimi for example.
Ni ngumu, ni ngumu.
Nafunga macho.
Men ndio anaremarry sana sana, juu mwanaume hakuna siku utamwachia watoto waangalie, so anaona watoto ni mzigo, lazima aoe. Lakini mwanamke sahii akiwa na watoto wake, unajua most of the women, they remarry if they don't have kids at all at all, ama mtoto mmoja.
Ni kweli.
Lakini if you have like three kids, surely unaenda kuolewa wapi? Hakuna mtu atakuoa. Lakini for men, mzigo ya watoto, mostly ni mzigo ya watoto inafanyanga waoe.
Ni kweli hapo.
Let's say then, let's conclude by what she's saying, that women on the other side, they are the best people who spread the immorality.
Ah,
Because if they don't opt to remarry, then what they do?
Remarry.
Mpango wa kando.
Who will the men marry wakikata?
Mpango wa kando, that's adultery. What else?
Upande wa wanawake wana contribute problem kubwa sana,
Bas.
kwa sababu wacha nikwambie, hakuna mwanamke wa wanaume wawili. I as a man, ikiwa ninaoa kinyumbani, hata akina babu zetu walikuwa wakioa hata mabibi tano.
Bible kuna grounds ina allow divorce, okay? Kwa hivyo ukasema uki divorce na bwana yako or na bibi yako on those grounds, then you are allowed to remarry.
Yeah.
That is, you think kwa religion that is allowed?
It is. By Christian.
In the which religion?
Christian.
It was written
Christian.
Christian
to Corinthians by Paul.
Yes.
Na akasema ya kwamba once you divorce you can remarry.
No, let's
Not can't, you can.
And fill the earth.
You can remarry in the Bible.
How can you fill the earth when you are
Yeah.
I mean, how can you fill the earth when you are
That is law. Hiyo ni mambo ya Kenya, lakini
My friend.
Ukitaka kukaa.
where in the Bible there is nowhere.
Yeah. Where in the
The Bible only allows a person to marry bibi yake akikufa.
In actual fact huwa hivi, ikiwa unaweza kukaa peke yako, sawa.
Unaweza kaa.
Na ikiwa unaona ya kwamba huwezi kaa peke yako, Unaoa.
Unaoa. Biblia Yes.
That is when you are single. Hiyo Biblia inasema hivyo. Na Biblia inasemaje? Ya kwamba mume wako akikufa uko allowed kuremarry.
That is the thing.
Like,
Bibi akitoka kwa bwana yake aende achukuliwe na bwana mwingine, hiyo ni adultery.
Yes.
That is the way Bible says.
JB.
Yes.
He, Finlay.
Ha. Yes.
The one and only is back.
Yeah.
Tena.
From the land of cartoon work.
Yes. Sasa tunataka kucheck out the cartoons, au sio?
Yes.
Here's Finlay. JB.
Aki hivyo umetuchekesha, Mungu amekuona.
JB, kwa nini bana wewe?
Okay. Hiyo hujaona hiyo kichekesho?
Nimeona, lakini venye umecheka ni funny.
Ah, unajua mtu anacheka kizungu hivi. Alafu sasa unaendelea na mada kwa maoni.
Kusema uko 28, nilikuwa nimeoa, kwa sababu tumeachana, mimi nikaa
Why should you be punished?
Yes.
Why should you be punished?
You should, kwa sababu hiyo ni tamaa ya mwili.
Why?
That's
No, listen.
Tamaa ya mwili ndio inakudrive.
Bible.
Tamaa ya mwili, tamaa ya mwili ndio inakudrive uone juu amenitenga, wacha nitafute mtu mwingine.
No, listen.
Hiyo ni tamaa ya mwili.
Ngoja, si hivyo, si kukutenga. Let's say, for example, you are married, eh?
Hiyo ni tamaa ya mwili.
Your husband aende huko anamangamanga, all right?
Yes.
Are committing adultery, yeah? You divorce. You are very innocent. Wewe ulikuwa unakaa home. So unafikiria wewe unafaa kukaa peke yako for the rest of your life because of your husband's mistakes?
You should.
Why? Why?
Because you respect yourself.
Why?
Lakini swali, you are obeying the 10 Commandments
Why? Why should you be punished for somebody else's mistake?
Hapo JB unaongea
na wewe mwenyewe unajua kila mtu ataulizwa swali peke yake.
Why?
Your question ukienda siku ya hukumu. Your question ni wewe peke yako, utaulizwa ati kwa sababu bwanako alikuwa na mangamanga you follow his steps na wewe uende.
Not for
Hey, what about you get a husband from outside? What is husband?
Husband is a husband.
Na ukimarry kama hutaki kuolewa utapata
Si huyu ni husband
Utakuwa na two husbands.
ngoja, si utapata mwanaume. Utakaa hivyo maisha?
Yes.
Utakaa hivyo maisha? Okay, Una hakika?
Yes, you can. Yeah.
Ah, sema ukweli.
Aya.
Ndio, unaona wengi.
Kwa nini ujitese?
Unaona? Sana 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 single mothers, ndio kuna single mothers wengi namna hivyo. Wanasema hata tukitokana namna hivi, mimi sitaki bwana tena.
Bible inasema don't judge.
Sikiza. We are according to the Bible.
Mtu akisema atakaa peke yake na atakaa hivyo vile amesema after divorce, Usijaji yule mtu mwingine useme hawezi kaa.
Si vile ati mimi kibinafsi.
You see, if you imagine of remarrying, you can even marry every other day. Juu hakuna watu wanakaanga kama wagongani. So I think we only live by reconciling. Just that. I think that is the most important thing.
Marrying ina depend na individual. Unaweza kaa, unaweza olewa, lakini according to the Bible, a woman should not marry again.
Yes.
And how about a man?
A man
A woman should not marry again when?
After divorce.
Yes.
What about man?
And a man?
A man?
Man.
A man,
It's okay. It's okay.
Even after divorce.
It's okay.
Not okay.
Okay.
Even after divorce.
Nyinyi ndio mnaongeza mpango ya kando.
No. A man,
Mpango ya kando inakuwa mingi hivyo.
Na nimeshukuru.
Hata mwanamke hawezi olewa.
Wacha tushushe watu na tubebe wengine, tuendelee na mada yetu hapa kwa MATATU.
In the case of divorce, Wewe unaona huyu mtu anafaa aendelee kuishi peke yake, kujikaza mpaka mwisho.
Yes.
Why? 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 First kulikuwa na marriage in the first place.
Ulimarry kwa nini?
Exactly.
Kwa vile ungeendelea peke yako.
Ungekaa peke yako basi.
Initially lengo lako lilikuwa ni muishi vizuri kwa amani na mtumikie Bwana katika hiyo maisha ya ndoa.
Let me ask in your case.
Lakini jambo mbaya limetokea, alright? Na sasa ikabidi lazima muache. Watu waachanagi wakitaka.
Ikabidi, unaona? Unaona? Paul alisema if you're single, si ndio? Ukidivorce, are you single?
Ah.
Of course you're single.
You are single.
Yeah, you are single.
What is single?
Kwani who are you with? If you are divorced, who are you with?
Who are you Ah.
No, who are you with?
You are not a To who?
Yeah, you are single.
Yeah, you are single.
Kuna mtu aliniambia is a Luo, sorry to say that kama kuna Mluo hapa. Hao wanaamini ya kwamba mimi, for example, saa hii niko na mtoto mdogo, nikijua ya kwamba nimeenda nika sini huko nje, before I get into that house lazima nioge. So ni wewe mwenyewe vile utajichukulia wewe mwenyewe. Waluo wanajuanga ukiwa na mtoto mdogo, wa mama especially, bwana yako kama anajua ni mtu wa kumangamanga, mpatie mtoto. Kama anajua amelala na mwanamke mwingine huko nje, hatashika huyo mtoto njoo atakufa. So wanaenda ukifanya dhambi huko unaoga kwanza, hiyo dhambi inakuwa cleansed. So you know you are clean.
Okay, you divorce, there's a sin.
Yeah. How do you cleanse the sin?
How do you cleanse that sin?
Remarry.
And you have already made the sin.
Yeah.
But there Kuna zile basi
Uoga, unaoa tena.
There is this mapenzi pap, yeah? You meet with someone, You meet with someone today, tomorrow muna decide kumarry, kesho kutwa because ya pesa, yeah?
There's a pub.
About money, unapata pesa wakati imeisha ndio unaanza kuona complaints, unaanza kuona huyu jamaa ni mwagli, huyu jamaa ako hivi. So unapata hizo zinachangia pia pakubwa. So to that extent, ukiangalia hiyo divorce si ile ya formality, na hata kama kulikuwa marriage haku think twice force mambo, unapata hiyo divorce, next time kutakuwa remarriage. Because utatoka hapo utaona huyu ana pesa, utaenda kwa mwingine utaona huyu anazo, labda ndiye alishinda marathon.
Thank you very much. And on that very high note, I'd like to divorce this show. But don't worry, I will remarry it again tomorrow with two other topics.
And it's a sin.
Ndio, Miriam? Yes, but meanwhile, watupate wapi?
Kwa Facebook at Matatu Sema Kitu.
Yes.
And
Na Twitter, MatatuKenya, follow us.
Yes, and you can also text us and let us know what you think about these two topics on 8398.
Yes. 8398.
98, yes.
Nasi mtupate kwa barabara kila siku.
Sawa sawa.
Hata kesho mpite huko.
Thank you very much for joining us. Wacha tubaki tukichat kidogo kabla washuke.
Huyu ni Miriam.
Na huyu ni JB.
Yes. See you
Na sisi ni wadhi.
Bye.
Na huyu ni sawa.
Na ni mafans.
Bye.
Hey.